Pia tunatoa shukrani za dhati sisi kama upande wa serikali, ofisi ya ustawi wa jamii, juu ya hiki kitendo ambacho Mheshimiwa mbunge na familia yake kwa ujumla, akiwepo mama hapa, namna ambavyo wameweza kuandaa tukio hili tukaweza kushirikiana. Lakini pia tulichofarijika zaidi ni kwamba katika tukio hili wamealika yale makundi maalum, wapo wazee, wapo watu wenye ulemavu, wapo watoto waishio mazingira hatarishi, wakiwemo ambao ni watoto yatima. Utakuta ni makundi ambayo kwa asilimia kubwa kwenye jamii yetu huwa yanasahaulika, lakini kitendo hiki cha kuweza kuja kuwaita na kukaa pamoja nao kwa pamoja kama jamii, tukala tukashirikiana nao ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia katika ule utashi wetu wa kijamii ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kinaleta heri na baraka. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa tunawapongezeni sana Mheshimiwa mbunge kwa haya yote, na sisi tunashukuru sana kwa sababu ukianza kuangalia hapa kisaikolojia, hawa watoto wametiwa moyo sana na wametiwa nguvu na wamejiona kwamba wao ni watu muhimu katika jamii. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa jamii kwamba ni vizuri hawa watu tukawa nao karibu, na sio tu kuishia tu hapa, lakini wana mahitaji mengi, wana mahitaji ya kiafya, wana mahitaji ya kielimu, wana mahitaji kwa mfano ya msaada wa kisaikolojia, yapo mengi tu, lakini tuone namna hapa mheshimiwa ameweza kuyafanya, lakini pia kwa mtu mwingine yote anaweza akawiwa kwamba basi na mimi aidha nitaenda kuwasaidia hawa watoto katika mazingira pia shuleni, iwe ni walemavu kwa upande wa afya, vyovyote itakavyofanya, itakavyokuwa kadri ambavyo utakuwa umewiwa. Kwa hiyo tunatoa rai pia jamii ione umuhimu wa kuweza kusaidia magrupu au makundi kama haya. Lakini zaidi sana mimi niwashukuruni sana, asante sana.
Naitwa Mshamu Kindamba Mluye, mwenyekiti wa TLB wilaya ya Liwale. Leo mheshimiwa, na sisi tunakupa pongezi yetu kwa ualiko wako uliofanya. Mimi nasema kwamba na asante sana mheshimiwa afisa wa jamii tunaye hapa, tunashirikiana na kina mama wengine tuko naye hapa na wazee.
Salama. Lakini na pia namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha leo kupata chakula cha mchana sisi pamoja na jamii. Kwa kweli tunachoomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, maisha marefu, aendelee kututumikia kama ambavyo amekuwa anatutumikia. Lakini vile vile hii isiwe kwenye Idi tu, kwenye Pasaka na shughuli zote za kijamii ambazo inawezekana akapata fursa ya kufanya hivyo. Asanteni sana.
Na kushukuru mbunge kwa taazima na fikira zako ni mzuri katika wazee ndani ya Liwale. Mimi nawakilisha kwa wazee wenzangu kwa heshima ulioifanya kutuhalika sisi shughuli hizi za hapa leo, na kushukuru sana. Cha kukulipa hakipo, ila ombi Mwenyezi Mungu akujalie na sisi wote Mungu atujalie kwa niaba ya wenzangu.
Mwenyezi Mungu nashukuru kwa kuhudhuria, kuitika wito, kutushika mkono walemavu, yatima, wanaishi mazingira magumu, wazee, wachungaji na mashehe. Kwa hiyo nashukuru sana na vyombo vya habari, nawashukuru kwa kuja kutushika mkono. Asante.
Jaizu Mkinde, katibu wa Mheshimiwa mbunge jimbo la Liwale. Mheshimiwa mbunge, leo kwanza nawashukuru watu wote tuliojumuika pamoja hapa, kwa maana ya kwamba aliwaalika watu mbalimbali wenye mahitaji, kwa maana ya kwamba alikutana na watoto yatima, kutana na wazee walemavu na wazee mbalimbali na wadau kwa ujumla wake. Nashukuru kwa hiki ambacho watu wamemwitika wito, kwa sababu jambo hili kulipanga jambo jingine na kutekeleza ni jambo jingine, lakini amewahitaji jana na leo mmehudhuria hapa, na tukio lenyewe la kula Idi pamoja na watoto yatima limekwenda vizuri sana. Kwa hiyo anasema asanteni sana.
Ninaitwa mtumishi Mwinjilisti John Malakatela kutoka kanisa ya KKKT. Wa kanisa, tunashukuru sana kwa ajili ya mwaliko ambao tumealikwa kuja mbele mahali hapa ambapo tumekuja kuona jinsi mpendo wetu ambaye amewakusanyisha makundi mbalimbali wenye shida na matatizo mbali, watoto ambao wana matatizo. Tunajua kwamba huu ni moyo, sio kwa akili yake, ninaona ni mpango wa Mungu ambao umemwezesha kuwa na ufahamu na kuweza kufanya hivyo, kwa sababu tunajua kabisa katika maandiko matakatifu, katika maneno kutoka Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa.
Maana yake kwamba ameonyesha matendo katika imani yake kudhihirisha wazi kwa ajili ya kuwakusanyisha watoto hao ambao wenye mazingira magumu. Hii ni kuonyesha jinsi gani ambayo ameguswa ndani ya moyo wake.